Ya dunia ya awamu ya 12 ya riadha zitaandaliwa huko Berlin, Ujerumani mwaka huu, nayo Kenya kwa mara nyingine tena itakuwa na kibarua cha kuonyesha umaarufu wake katika riadha. Mojawapo wa wanariadha wanaotazamiwa kama matumaini kwa taifa hili ni bingwa wa mbio za Olimpiki Pamela Jelimo, lakini matokeo yake katika mbio zake za kwanza mwaka huu ni za kuhofisha.
So far I've not achieved my goals, and two, I've not competed to my best.
Mwanariadha huyo alimaliza katika nafasi ya 6 huko Rabat, Morocco kwa muda wa dakika 2 sekunde 2.46 kwa mbio yake ya kwanza msimu huu. Alipoandikisha muda wa dakika 2 sekunde 5.57 huko Marekani, na wengi wakaanza kuingiwa na hofu kuhusu mwanariadha huyu ambaye takriban miezi 8 tu iliyopita alikuwa kileleni katika mbio hizo, huku akitwaa taji la Olimpiki pamoja na kitita cha shilingi milioni 70 maarufu jackpot.
It means I have to increase my mode of training because so far I've engaged myself and I've seen where I am, all my speed is there, and only to increase on my endurance.
Kuteleza sio kuanguka. Naye Jelimo ana matumaini kuwa huu si mwanzo wa mwisho kama wengi wanavyodhania, lakini hata anapojiandaa kwa mashindano ya dunia huenda akashauriwa kutoshiriki katika mashindano mengi kabla ya mbio hizo za Ujerumani. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.